Kwa majina anaitwa Mchungaji Mulenda Omari, mchungaji kiongozi wa kanisa hili la City Light Temple. Kanisa letu liko hapa Goba Matosa. Ibada zetu zinapatikana hapa Matosa. Tuna ibada kama zifuatavyo. Tuna ibada siku ya Jumatano kuanzia saa 10:30 hadi saa 12. Tuna mafundisho ya neno la Mungu, tunajifunza neno la Mungu. Lakini pia ibada zetu ni siku ya Ijumaa ambayo tunakuwa na maombi na maombezi na watu wengi wamefunguliwa na kukaribisha sana. Na Jumapili tunakuwa na ibada mbili. Ibada yetu ya kwanza inaanza saa 1 hadi saa 4 na ibada ya pili inaanza saa 4:30 hadi saa 6:30. Tunakukaribisha sana hapa. Kwa kweli tunamwona Mungu, watu wanafunguliwa, watu wanaponywa na watu wanalipokea neno la Mungu ambalo ni linawainua katika maisha yao. Tunakukaribisha mpendwa mwenzetu, uje uungane nasi katika ibada zetu na Mungu wa mbinguni atatubariki.
Uinuliwe, uinuliwe Yesu. Oh, uinuliwe. Fanya namna hii. Yesu. Wewe. Oh, uabudiwe Bwana Yesu. Wewe wema. Oh, utukuzwe. Yesu. Wewe wema. Uinuliwe Yesu. Utukuzwe Bwana Yesu. Wewe wema. E Bwana,
Katika miungu yote ni nani aliye kama wewe?
ni nani Mtukufu Bwana,
Mtukufu katika utakatifu,
mwenye kuogopwa,
mwenye kuogopwa katika sifa,
uliyevuma
uliyevuma kwa upepo wa
bahari yote,
bahari ikatumbukiza,
tunazama, wakazama, ehe,
wakazama kama
risasi ndani ya maji makuu.
Risasi ndani ya maji makuu.
E Bwana,
E Bwana, katika miungu yote
ni nani aliye kama wewe?
Nani aliye kama wewe?
Mtukufu Bwana,
Mtukufu katika utakatifu,
mwenye kuogopwa,
mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wa
uliyevuma bahari yote, wakazama, wakazama, ehe,
bahari ikatumbukiza wakazama kama risasi,
risasi ndani ya maji makuu.
Maji makuu.
Uinuliwe, hey, wewe wema, uabudiwe Bwana Yesu, wewe wema, uinuliwe Yesu, wewe wema, uabudiwe Bwana Yesu, wewe. Haleluya. Inua sifa kwa Bwana. Ah, muinue Bwana Yesu. Ah, wapi wa mama vigelegele? Hey. Haleluya, ehe, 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 ehe. Haleluya. Vigelegele kwa Yesu. Mikono juu namna hii, mwinue Bwana Yesu.
Tunaserebuka kwa Bwana. Ah. Hey, hey, hey. Usifiwe Yahweh, usifiwe Yahweh, usifiwe Yahweh, usifiwe Yahweh. Damu yako ya msalaba imenifanya kuwa salama. Usifiwe Yahweh. Pendo lako la pekee limenifanya niendelee Bwana. Usifiwe Yahweh, usifiwe Yahweh,
Usifiwe Yahweh,
usifiwe Yahweh,
usifiwe Yahweh,
usifiwe Yahweh,
usifiwe Yahweh, usifiwe Yahweh,
usifiwe, oh, usifiwe,
usifiwe Yahweh, usifiwe Yahweh.
usifiwe, Oh, haleluya,
Hallelujah, Yahweh. Hallelujah, Yahweh.
Nasema haleluya,
Hallelujah, Yahweh.
Haleluya,
Hallelujah, Yahweh.
Oh, haleluya,
Hallelujah, Yahweh.
Haleluya,
Hallelujah, Yahweh.
Oh, haleluya.
Hallelujah, Yahweh.
Fanya namna hii. Hey.
Hallelujah, Yahweh.
Oh, haleluya.
Hallelujah, Yahweh. Hallelujah, Yahweh.
Hallelujah, Yahweh. Hallelujah, Yahweh. Hallelujah, Yahweh. Hallelujah. Hallelujah, Yahweh. Ah! Bwana Bwana wa mabwana. Ah, Bwana Bwana wa mabwana. Ah, Bwana Bwana wa mabwana. Ah, Bwana Bwana wa mabwana. Bwana wa mabwana. Ah, Bwana Bwana wa mabwana Yesu. Bwana, hakuna mwingine kama yeye. Bwana wa mabwana. Bwana wa mabwana. Ah, Bwana Bwana wa mabwana. Ah, Yesu Bwana wa mabwana. Bwana wa mabwana. Kwa nguvu zangu zote nitakusifu. Ah, kwa nguvu zangu zote. Ah, kwa nguvu zangu zote. Ah, kwa nguvu zangu zote. Nitakusifu milele. Ah, nitakusifu wewe. Ah, nitakusifu wewe. Mimi nitakusifu wewe. Ah, nitakusifu wewe. Nitakusifu wewe Yesu. Ah, nitakusifu wewe Bwana, maana ndiwe wastahili heshima. Ah, nitakusifu wewe. Haya, mikono juu. 1, 2. Chukuza, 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 Tukuza, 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 tukuza. Haleluya! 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 Vigelegele kwa Yesu, haleluya! Anastahili kusifiwa yeye Bwana, haleluya! Matendo yake yanatisha kama nini Bwana. Kwa nguvu zangu zote, kwa nguvu zangu zote nitakusifu milele, nitakusifu daima, nitakusifu wewe, nitakusifu wewe, nitakusifu daima, nitakusifu wewe, maana wastahili heshima. Nitakusifu wewe, nitakusifu wewe. Haleluya! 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 Shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia. Shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia. Shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia. Hey. Msome shetani, msome shetani kwa jina la Yesu. Msome shetani, msome shetani kwa jina la Yesu. Aya. We inua, inua, inua Yesu, inua, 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 inua Yesu, inua. Bariki, bariki, bariki Yesu, bariki, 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 bariki Yesu, bariki. Haleluya! Toze, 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 toze. Haleluya! Hebu muulize mwenzako unachezeaga wapi? Unachezeaga wapi? Haya, tunataka tuone tunacheza kwa Yesu. Haleluya! Maana yeye ndiye kimbilio letu, hakuna kama yeye. Hebu muulize tena, unachezeaga wapi? Yeah. Watoto wa Mungu tunachezeaga wapi? Watoto wa Mungu tunachezeaga wapi? Ahe. Watoto wa Mungu tunachezeaga wapi? Watoto wa Mwokozi tunachezeaga wapi? Cheza tuone, cheza cheza tuone, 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 aya cheza tuone, cheza.
Cheza tuone, asa cheza tuone, cheza cheza tuone, aya cheza tuone. One, two. Vigelegele kwa Yesu, haleluya! Cheza kwa Yesu, cheza, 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 cheza kwa Yesu, cheza. Haleluya! Anastahili sifa, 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 anastahili sifa. Nani? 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 Haleluya! Haleluya! Hebu muongezee tu Bwana makofi na vigelegele. Anastahili Bwana, muongezee sifa za shangwe. Hakuna kama yeye Bwana. Kama unaweza ukanyosha mikono, unaweza ukanyosha tu mikono kwa Bwana Yesu, ishara ya kusalenda mbele zake, ishara ya kumwazimisha yeye Bwana, ishara ya kumwambia Bwana hakuna kama wewe. Tunajua habari ya nguvu zako, tunajua habari ya uweza na ukuu wako Bwana, ndio maana tunakuabudu Yesu. Ninajua habari nguvu zako, ndiyo maana tunakuabudu. Ninajua habari nguvu zako, ndiyo maana ninakuabudu. Ninajua
Ninajua habari ya nguvu zako,
ndiyo maana
ndiyo maana ninakuabudu.
mimi ninajua,
Ninajua habari ya
yeah, nguvu zako, ndiyo maana,
ndiyo maana ninakuabudu.
ndiyo maana sisi tunajua
Tunajua habari ya nguvu zako,
habari nguvu zako, ndiyo maana, ndiyo maana.
ndiyo maana tunakuabudu.
Msalabani pa Mwokozi, msalabani pa Mwokozi, hapo ndipo tulipopata wokovu, hapo ndipo tulipopata wokovu. Msalabani pa Mwokozi,
Msalabani,
Jukumu.
Kwani hatujakamilisha kazi tuliyopewa na Bwana Yesu. Kwani hatujakamilisha kazi tuliyopewa na Bwana Yesu. Kwani hatujakamilisha kazi tuliyopewa na Bwana Yesu. Kwani hatujakamilisha kazi tuliyopewa na Bwana Yesu.
Mpaka tutakapokuwa tumehubiri katika nchi yote
ujumbe wa mwana wa Mungu, kanisa tusilale. Ujumbe wa mwana wa Mungu, kanisa tusilale.
Mpaka tutakapokuwa tumehubiri katika nchi yote
ujumbe wa mwana wa Mungu, kanisa tusilale. Ujumbe wa mwana wa Mungu, kanisa tusilale.
Kwa kila kabila na taifa,
habari njema lazima ziwe bayana
kwamba Yesu alikufa
aziokoe nafsi za wanadamu.
Kwa kila kabila na taifa,
habari njema lazima ziwe bayana
kwamba Yesu alikufa
aziokoe nafsi za wanadamu.
Vinginevyo tutakifanya
kifo cha Yesu kana kwamba hakina maana,
kama wengi watabakia
na dhambi zao na kuangamia,
wakati sisi tumepokea
agizo kuu la Bwana Yesu,
tukahubiri habari njema
za ukombozi kwa damu yake.
Tazameni mavuno ni mengi,
watenda kazi ni wachache,
na mashamba tayari meupe,
tayari kabisa kwa mavuno.
Hakuna haja ya kusubiri
wakati watu wapo dhambini.
Watu hawa ni wa thamani
machoni pake Mwokozi Yesu.
Ndiyo maana alisema,
enendeni ulimwenguni mote,
mkahubiri kwa kila kiumbe,
aaminiye na kubatizwa huyo ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Huyo ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Tutasemaje mimi na wewe mbele za kiti cha hukumu, tusimamapo mbele za Kristo aliyetutuma tukahubiri? Udhuru gani tutautoa? Sababu gani tutaitoa? Siku hiyo
Kristo atauliza swali kwako ndugu, kwako kanisa. Kristo atauliza swali kwako ndugu, kwako kanisa.
Je, ndugu, ukuona maana ya mimi kufa msalabani? Je, ndugu, ukuona maana ya mimi kutemewa mate? Je, ndugu, ukuona maana ya mimi kuvuliwa nguo? Je, ndugu, ukuona maana ya mimi kuvalishwa taji
Na mimba na kudhihakiwa
na wanadamu niliowaumba? Ndiyo maana hukutaka kutimiza agizo langu nililokupa nikisema, katangaze habari njema. Hivyo basi damu ya watu
waliokufa,
na dhambi zao nitaitaka mikononi mwako,
maana wewe
uliwaacha waangamie wakati mimi
nilikutuma,
uwaende uwajulishe habari njema,
lakini wewe
haukutaka. Hivyo basi damu ya watu
waliokufa
na dhambi zao nitaitaka mikononi mwako,
maana wewe
uliwaacha waangamie wakati mimi
nilikutuma,
uwaende uwajulishe habari njema,
lakini wewe
haukutaka.
Amka,
Amka kanisa, amka mpendwa, tulikabili jukumu hili la kuwaendea waliopotea, kuwajulisha upendo wa Mungu.
la kuwaendea waliopotea, kuwajulisha. Amka,
Amka kanisa, amka mpendwa, tulikabili jukumu hili la kuwaendea waliopotea, kuwajulisha upendo wa Mungu.
la kuwaendea waliopotea, kuwajulisha. Haleluya. Ni mizuri kama nini he, miguu yao wazipeleka habari njema, wawaongoza wengi katika kutenda haki, watang'ara kama nyota milele.
Ni mizuri kama nini miguu yao wazipeleka habari njema, wawaongoza wengi katika kutenda haki, watang'ara kama nyota milele. Ni mizuri kama nini miguu yao wazipeleka habari njema, wawaongoza wengi katika kutenda haki, watang'ara kama nyota milele.
Haleluya.
Tamani sura yako ing'ae kama nyota. Haleluya! Tamani kumtangaza Yesu katika maisha yako. Tamani Bwana akupokee akisema karibu mtumishi wangu. Haleluya! Ni mizuri kama nini he, miguu yao wazipeleka habari njema, wawaongoza wengi katika kutenda haki, watang'ara kama nyota milele.
Ni mizuri kama nini
Ha, ha.
miguu yao wazipeleka habari njema, wawaongoza wengi katika kutenda haki, watang'ara kama nyota milele.
Hey. Hey, ni mizuri kama nini he,
Miguu yao wazipeleka habari njema, wawaongoza wengi katika kutenda haki, watang'ara kama nyota milele.
ha. Hebu amua tena asubuhi ya leo, sura yako ing'ae, ukiwatangazia watu habari njema, habari za ufalme wa mbinguni, kwa maana ndilo agizo kuu tulilopewa na Bwana. Amua tena asubuhi ya leo, kusudia tena asubuhi ya leo, chagua tena asubuhi ya leo kusema Yesu ni Bwana. Unapopita barabarani, unapokuwa kwenye gari, mwambie jirani yako Yesu ni Bwana. Tena Yesu anarudi, tena Yesu anaweza, tena Yesu ana nguvu zote. Shangilie Bwana Yesu kanisa kwa makofi mengi. Haleluya. Hati, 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 hati ya mashitaka na hukumu ilifutwa. Hati ya mashitaka na hukumu ilifutwa.
Hati ya mashitaka na hukumu ilifutwa. Furaha tuliyo ndani ya Yesu hatuna hukumu. Tumehesabiwa haki bure pasipo sheria. Tumepewa uwezo kufanyika wana wa Mungu.
Yeah.
Haki ya urithi pamoja na Yesu tumepata.
Hati, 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 hati ya mashitaka na hukumu ilifutwa. Hati ya mashitaka na hukumu ilifutwa.
Hati ya mashitaka na hukumu ilifutwa. Furaha tuliyo ndani ya Yesu hatuna hukumu. Tumehesabiwa haki bure pasipo sheria. Tumepewa uwezo kufanyika wana wa Mungu. Haki ya urithi pamoja na Yesu tumepata.
Hati, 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 hati ya ukombozi Bwana Yesu alipata. Hati ya ukombozi Bwana Yesu alipata.
Hati ya ukombozi Bwana Yesu aliipata alipoimwaga damu yake pale msalabani. Kwa mauti yake akamharibu Ibilisi, akamvua enzi na mamlaka aliyoiba. Kwa mkongo akazishangilia msalabani. Kidumbwedumbwe cha utukufu, Bwana Yesu yu hai.
Hati, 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 hati ya ukombozi Bwana Yesu alipata. Hati ya ukombozi Bwana Yesu alipata.
Hati ya ukombozi Bwana Yesu aliipata alipoimwaga damu yake pale msalabani. Kwa mauti yake akamharibu Ibilisi, akamvua enzi na mamlaka aliyoiba. Kwa mkongo akazishangilia msalabani. Kidumbwedumbwe cha utukufu, Bwana Yesu yu hai.
Haleluya! Yesu yu hai leo, haleluya! Ndiye aliyeshuka mpaka pande za chini za nchi, akazifumua ngome za pepo na malango ya kuzimu, akamfitinisha shetani na malaika zake wachafu, akazitwaa funguo za kifo na mauti, akamfitinisha shetani na makao yake milele. Akatoka kuzimu ameshinda, tena apate kushinda. Akatoka kuzimu ameshinda, tena apate kushinda. Msalaba umekuwa ni alama na mnara wa mashujaa. Msalaba umekuwa ni alama na mnara wa mashujaa. Oh, kidumbwedumbwe cha utukufu, Bwana Yesu yu hai.
Kidumbwedumbwe cha utukufu, Bwana Yesu yu hai.
Aya, wapi kanga yako sasa tusifu. Kidumbwedumbwe cha utukufu, Bwana Yesu yu hai.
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 Haleluya! Kidumbwedumbwe cha utukufu, Bwana Yesu yu hai.
Kidumbwedumbwe cha utukufu, Bwana Yesu yu hai.
Haya, cheza pamoja na sisi sasa. Kidumbwedumbwe cha utukufu, Bwana Yesu.
hai.
Kidumbwedumbwe cha utukufu, Bwana Yesu yu hai.
Haya, cheza pamoja na sisi sasa, ukishangilia ushindi wa Bwana Yesu. Tucheze pamoja sasa, haleluya. Ay, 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 ay. Haleluya. Kidumbwedumbwe cha utukufu, Bwana Yesu yu hai. Aya, rusha kitambaa chako namna hii kwa Bwana. Kidumbwedumbwe cha utukufu, Bwana Yesu yu hai.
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 Yesu yu hai leo. Vigelegele kwa Yesu. Ay, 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 ay.
Wow! Piga makofi, piga makofi. Piga vigeregere, piga vigeregere. Shangilia Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wow. Jamani, imekaa vizuri eh? Imekaa sawa. Niombe, fungua Biblia yako sasa. Wakati wa neno, wakati wa neno. Fungua Biblia yako, fungua Biblia yako, fungua Biblia yako, wakati wa neno sasa. Tunaenda kusikia neno la Bwana. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya muda huu sasa. Baada ya mambo yote, Baada ya kuimba na kushangilia, baada ya kutoa zaka na sadaka, baada ya matangazo na kila jambo ambalo tumeweza kulifanya, ukiwa unatuangalia kama baba, ukiwa unatufurahia watoto wako nyumbani mwako, ulikuwa umefumba kinywa chako, macho yako umetupa sisi, ukitutazama, masikio yako ulitupa sisi. Wakati tulipoimba ulifurahia, wakati tulipoomba ulitusikia, lakini macho yako yalikuwa kwetu, masikio yako yalikuwa kwetu. Na sasa umefika wakati na sisi Mungu tulikuwa tukifumbua vinywa vyetu tukikusifu, tukiomba, na sasa e Bwana tunafumba vinywa vyetu, na sasa tunafungua macho yetu kwako, tunafungua masikio yetu kwako. Chukua wakati sasa na wewe ili ufumbue kinywa chako, useme na kanisa lako, seme na watoto wako, seme na wanawake kwa wanaume, seme kwa watoto kwa wakubwa, seme kwa mabinti na vijana. Sema nasi sasa Bwana, tuko tayari kusikia na kutendea kazi neno lolote utakalotufundisha mchana wa leo, katika jina la Yesu. Nasimama kinyume na lolote ambalo Mungu linaweza likamzuia mtu yoyote hapa asilipokee neno, asilitendee neno kazi, nalipinga kwa jina la Yesu aliye hai. Bali naomba e Mungu kavute usikivu. Naomba e Bwana tupe roho ya kutendea kazi yale tunayosikia hekaluni mwako Bwana. Tia jina la Yesu ninaamini Mungu utaenda kukutana na mtu mchana huu leo, utaenda kumponya mtu siku ya leo, utaenda kumuinua mtu siku ya leo, na utaenda kubadilisha mtu mtazamo na msimamo siku ya leo, katika jina la Yesu aliye hai. Sante Mungu, maana wewe ni Bwana, utaenda kutenda hayo yote niliyoomba na zaidi ya hayo, ni kwa Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Bado tunacho kishindo, mwambie mwenzako kishindo. Mwambie mwenzako kishindo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kishindo. Tunaendelea na kishindo. Ndio maana nimependa sana wimbo wa mwisho wa Victory Singers. Mungu akubariki sana. Na sijui nani alitunga wimbo huu. Hivi bado yuko duniani? Bado yuko duniani? Mpelekee 10,000 yangu. Na 10,000 mimi mfukoni. Au hela zimeisha? Nilisema nakujaga na hela, narudi sina hela. 10,000 imo. Nisingekuwemo ningemuinua mzee wa kanisa yote. Ndio maana unakuwa mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa kazi yake kukaa karibu na mchungaji. Hana hela, mchungaji chukua. Hana kiatu, mchungaji chukua. Hana suti, mchungaji chukua. Ndio kazi ya mzee kanisa. Muulize mzee wa kanisa yuko pale. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Anywe soda yangu ya kutunga wimbo huu. Huu wimbo una miaka mingapi? Haukosi hata 20 huu wimbo. Enzi hizo za The Big Crusade. Yaani wimbo ambao una miaka 20 ukiimbwa bado una hiti. Sasa usitunge tunge wimbo tu nilimuona shetani na macho mekundu, ulimuona wapi? Shetani na mama mkwe wake, harusi hiyo na mke wake ni nani? Tunga wimbo ulio na maandiko kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunga wimbo ulio mzuri, ulio wa maandiko. Wimbo wa andiko ndio naupenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kishindo, kwa lugha nyingine, maamuzi yako ndio ubora wako na ndio uponyaji wako na ndio ushindi wako. Maamuzi yako ndio ushindi wako. Haleluya. Maamuzi yako ndio ushindi wako. Kila mmoja amefika hapa kwa sababu ameamua kuwepo ibadani leo. Uko hivyo ulivyo kwa sababu ya maamuzi. Na maamuzi, kuna maamuzi mabaya na maamuzi mazuri. Kiamua vibaya unapotea. Kiamua vizuri unapona. Na Mungu huwa anaangalia maamuzi siku zote. Mara nyingi Mungu haji akuamulie la kufanya. Akikuamulia la kufanya, anaweza kama vile akawa dikteta kwako. Lakini Mungu anakuachia wewe ufanye. Haleluya.
Ndio maana alivyomuumba Adamu na Hawa, kulikuwepo kila kitu ambacho kingehitaji maamuzi yao. Waamue vizuri waendelee kuishi, waamue vibaya basi. Hakuwaingilia yale maamuzi yao. Kuna mti wa mema na mabaya, kuna mti wa uzima, iko miti hapo. Maamuzi ni yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana leo haji kwa fimbo kwamba Watanzania wote leo mpokeni Yesu. Hapana, amewaachia maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Na akawaachia watu watunge nyimbo, wahubiri, wafanyeje, ili wakikubali wachukue maamuzi wapone. Bwana Yesu asifiwe. Maamuzi yako ushindi wako, maamuzi yako uponyaji wako, maamuzi yako ni baraka yako. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa tunasema kishindo, na nikasema niingie pia kwenye ujumbe huo huo, maana kishindo ndio kishindo na ndio kinaendelea kishindo na kitakuwa kishindo na kishindo kinaleta kishindo. Haleluya. Haleluya. Tunafahamu sana habari hizi, habari ambazo zimeandikwa hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Bado tumesoma kwenye Wafalme wa Pili, ni habari wengine mpaka tulikuwa tunaimba jana kishindo, na nikasema kishindo hicho kitaenda mpaka kwenye ujumbe kishindo cha wakoma. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haukuwa wakati mzuri sana, ulikuwa ni wakati mgumu sana, kwa sababu maadui waliinuka kuja kushambulia Israel. Ukisoma ule mstari sura ya 6 mstari wa 20, labda tusifanye hapa, twende hapo kwa haraka. Jina la Bwana libarikiwe. Ilikuwa ni wakati mgumu sana, wakati mgumu sana wa Israeli waliokuwa nao. Sura ya 6 mstari wa 24.
Biblia inasema ikawa baada ya hayo Beni-Hadadi mfalme wa Shamu akakusanya majeshi yake yote.
Aha.
Akakwea akauhusuru Samaria.
Aha.
Njaa ikawa kuu huko Samaria.
Aha.
Na tazama wakauhusuru hata kichwa cha punda kikapata kuuzwa kwa vipande 80 vya fedha.
Aha.
Na kibaba cha mavi ya njiwa kwa vipande 5 vya fedha. Ikawa mfalme wa Israeli alipokuwa akipita ukutani, mwanamke mmoja akamuita akisema, unisaidie bwana wangu mfalme. Akasema, Bwana asipokusaidia nikusaidieje mimi?
Aha.
Ya sakafuni au ya shinikizoni?
Aha.
Mfalme akamwambia, una nini?
Aha.
Akajibu, mwanamke huyu aliniambia, mtoe mtoto wako tumle leo, na mtoto wangu tutamla kesho.
Aha.
Basi tukamtokosa mtoto wangu,
Tukamtokosa mtoto wangu, Tukamla.
tukamla. Nikamwambia siku ya pili, mtoe mtoto wako tumle.
Nikamwambia siku ya pili, Mtoe mtoto wako tumle.
Naye amemficha mtoto wake.
Naye akamficha mtoto wake.
Ikawa mfalme alipoyasikia maneno ya huyo mwanamke,
Mfalme aliposikia maneno ya yule mwanamke,
aliyararua mavazi yake, Naye alikuwa akipita juu ya ukuta.
akayararua mavazi yake. Naye alikuwa amepita anaangalia juu ya ukuta ya kinachoendelea kule ndani.
Na watu wakaona.
Na watu wakaona.
Na tazama, alipokuwa amevaa magunia ndani ya mwili wake. Ndipo akasema, Mungu anifanyie hivyo,
Ndipo akasema, Mungu anifanyie hivyo na kuzidi,
na kuzidi, kikimbatia kichwa kumrazi, kikimbakia kichwa Elisha mwana wa Shafati juu yake leo. Lakini Elisha alikuwa akikaa nyumbani mwake, na wazee wakikaa pamoja naye.
Aha.
Na mfalme akamtuma mtu kwa mtu wa mbele yake. Lakini hata kabla ya kufika kwake, yule aliyetumwa akawaambia wazee, je, mwaona jinsi huyu mwana wa muuaji alivyotuma aniondolee kichwa changu?
Aha. Akawaambia wazee,
Angalieni, huyo aliyetumwa akifika, fungeni mlango mkamzuie mlangoni. Je, sauti ya miguu ya bwana wake haiko nyuma yake?
Hata alipokuwa katika kusema nao, tazama, yule aliyetumwa akamshukia, naye akasema, angalia, mabaya haya yatatoka kwa Bwana, kwani mimi kumngojea Bwana tena?
Ishia tu hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ulikuwa ni wakati mgumu sana wa Israeli. Haleluya. Ulikuwa ni wakati mgumu kwa sababu adui alikuja na mpango mkakati wa kuangamiza kinyume na walivyotarajia. Haleluya. Mfalme alikuja na mkakati wa kuangamiza kinyume na walivyotarajia. Maana Israeli wanakaa, hasa asili ya Israeli wanakaa kwenye miji iliyolindwa na ukuta, na hauwezi kuingia mpaka umepita kwenye mlango wa kuingia ndani. Jina la Bwana libarikiwe. Nimeenda Israeli mara tatu na mwaka huu ilikuwa niende tena, vurugu zimetuzuia. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ya mwisho tulienda mwaka jana na mke wangu. Ukitaka kuingia Yerusalemu lazima upite kwenye mlango. Haleluya. Pite kwenye mlango ndio unaingia Yerusalemu. Sasa adui akaja na mkakati wa kwamba ataizunguka Israel, halafu Waisraeli hawatakuwa na nafasi ya kutoka wala kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawasawa na hapa Dar es Salaam. Adui azunguke, majeshi azunguke mji wa Dar es Salaam, hamna kutoka wala kuingia. Kwa vyovyote, hata kama asipopigana na watu, asipowapiga kwa risasi, mtakufa kwa njaa. Kwa sababu chakula ndiyo silaha ya kwanza. Mtakula mlivyo navyo vikaisha, hakuna kujia mchele wa Mbeya wala wa Nzega wala sijui wa Mpanda. Mchele wote ulionao unakwisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utakula nini? Hatuwapigi, tutakachokifanya tu tunaenda kufanyaje? Kuwazunguka. Milango yote tuna block, milango yote tunaifunga. Haleluya. Adui amezunguka, hakuna kuingia wala kutoka. Nampenda askofu wangu mtoka mbali. Bwana Yesu asifiwe. Shamsikia akihubiri. Yule baba huwa anahubiri masaa 4. Na akihubiri masaa 4 kwangu huwa naona kama amehubiri dakika 20. Kwa sababu kila akishika microphone kuhubiri, mimi huwa nashika kalamu kuandika. Bwana Yesu asifiwe. Kila akishika aanze kuhubiri, mimi nachukua kalamu kuandika. Bwana Yesu asifiwe sana. Nihubiri ujumbe huu mahali fulani nikafurahi sana. Wamezungukwa. Wamezungukwa, hakuna mtu wa kutoka wala wa kuingia. Na kwa bahati mbaya sana walikuwepo wakoma wanne, na wakoma wanne nao walikuwa watu wa ndani kule. Na ukikamatwa ukiwa na ugonjwa wa ukoma unatolewa kwenye jamii, unawekwa nje ya mji. Sasa wakoma wako nje ya mji, halafu Washami wako na wao nje ya mji, wamezuia mlango. Sasa ili mkoma huyu aweze kuingia mjini ni afike kwanza kwa maadui ndio aingie mjini. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa maana nyingine, ili wale wakoma wale chakula, walitegemea chakula cha kutoka ndani kwa ndugu zao ndio kiwapelekee kule waliko. Sasa huku kwa ndugu zao chakula kimekwisha, wao kule hawana chakula. Hapa katikati kuna maadui ambao wamejaa na chakula. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio Biblia inasema kipindi hicho ndio mfalme wakati wa njaa, mfalme anapita kwenye mlango, anazunguka kwenye ukuta, anaangalia kule ndani. Mfalme anaangalia wanawake wawili wamebebana, wamekamatana, wameshikana mashati. Akasema yule mwanamke alipomwona mfalme, mfalme tusaidie.
Akasema, Bwana asipokusaidia mimi nitakusaidia nini? Maana hali ni ya njaa, hata mimi nyumbani kwangu nina njaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Siwezi kukusaidia. Baada ya kujibu akasema, kuna nini? Akasema, mwanamke huyu kulingana na njaa tuliyokuwa nayo aliniambia tule watoto wetu. Mungu atusaidie sana. Mefika mahali watu wanakula watoto, tule watoto wetu. Tukakubaliana. Hasa akasema tuanze kula mtoto wako. Nikamchinja mwanangu, tukamtokotesha, tukamkaanga, tukamla, tukammaliza. Sasa imekuwa ni zamu ya yeye naye atoe mtoto wake tule, kamficha mtoto wake. Na hapa tuna njaa, mfalme tusaidie. Mfalme alivyosikia hapo kwamba tumefikia hapa, ndipo tumefika. Bwana Yesu asifiwe. Tumefika kwenye hatua hii. Ndiyo mfalme akahapa. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme akasema, Mungu anisaidie na kuzidi. Elisha, ni Elisha Elia. Elisha namtoa kichwa chake. Mungu afanye hivyo na zaidi. Hili ni neno ambalo walikuwa wanaliongea kama neno la kiapo. Unaweza ukaliona kwenye Ruthi pia, kwenye Ruthi sura ya kwanza mstari wa 17. Pia unaweza ukaliona kwenye Samueli wa kwanza 3:17 au Samueli wa kwanza 25:22. Ruthi ni neno la kiapo hivyo. Ruth 1:17. Bwana afanye hivyo na kuzidi, ilikuwa ni kiapo. Bwana afanye hivyo na kuzidi, ilikuwa ni kiapo. Mtu akisema Bwana afanye hivyo na kuzidi, maana amehapa kiapo cha mwisho mpaka kila alichokisema atatekeleza. Asipotekeleza kwake mbele za Mungu ni dhambi. Ukisikia mtu amesema Bwana afanye hivyo na kuzidi, kahapa, ni kiapo. Aha.
Pale utakapokufa nitakufa nami.
Aha.
Na papo hapo nitazikwa.
Aha.
Bwana anitendee vivyo na kuzidi.
Na kuzidi. Kiapo. Naweza ukasoma hata ile Samueli wa kwanza 3:17, Samueli wa kwanza 22, 23, 25, 22. Kiapo, Bwana afanye hivyo na kuzidi. Kwa maana nyingine mfalme aliapa kwamba naondoa kichwa cha Elisha. Bwana afanye hivyo na kuzidi. Tumefika mahali hapa, tumefika kwa hatua hii, watu wanakula wanao. Haiwezekani. Elisha yuko wapi? Mbona amejifanya yeye ndio mtumishi wa Bwana? Mbona amekuwa amefanya mambo mengi na hili Bwana mbona hajaomba Mungu kwa ajili ya tatizo hili? Elisha namuua. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Elisha namuua. Ndipo Elisha, ule mstari wa 7, Elisha anasema, wewe mfalme acha hivyo, nasema majira kama haya mwakani, majira kama haya kesho, majira kama haya kesho, saa kama hii kesho, kutakuwa na chakula tele katika Israeli, katika Samaria. Majira kama haya, ninasema ukilikamata neno la Bwana lazima yatatendeka kwako. Ukilikamata neno la Bwana lazima yatatendeka kwako. Haleluya. Majira kama haya, na mimi nasema mtu anayoniangalia hapa, majira kama haya mwakani, changamoto yote ulionayo haitakuwepo. Majira kama haya mwakani, changamoto yote ulionayo haitakuwepo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni wakati mgumu sana. Ni wakati mgumu. Wakati mwingine Mungu huwa anakuachilia ufike kwenye zero. Haleluya. Mungu anaweza akaachilia ufike kwenye zero. Na nilikuwa ninasema Jumatano, yuko rafiki yangu mmoja alisema alienda mahali fulani, alipoenda kuhubiri alikuta wahubiri wakubwa wameingia, wahubiri wasomi, na yeye hajaenda hata shule, ana shule yake ndogo tu ya Biblia. Maana uhitaji sana, ni sawa usome mpaka upate doctorate ya Biblia sawa, lakini ukipata hata diploma bado Bwana anaweza akakutumia. Alijiona kama panzi mbele ya mkutano, maana kila anayekaribishwa anasema huyu ni dokta, huyu ni dokta. No, yeye ana diploma tu, lakini kwenye mkutano huyo akaja na ujumbe Zero is the answer. Hallelujah. Zero is the answer of God. Unapofika kwenye zero ndiyo jibu la Bwana linatokea. Nasema na mtu mahali hapa, inawezekana uko kwenye zero yako. Sasa nataka nikwambie, Bwana anakaribia kuanza jambo. Bwana anakaribia kufanya jambo. Hallelujah. Haujafika mahali ukala mtoto, haujawa na njaa ya kula mtoto, bado unaweza ukala kesho. Mimi nasema Bwana ni Bwana wa zero, ni Bwana wa patupu, ni Bwana wa nakufa ndiyo unapona. Unaposema nakufa ndipo unapona, unaposema ninaenda ndipo anakurudisha. Haleluya! Zero is the answer. Zero yako ndiyo jibu la Bwana linajitokeza hapo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndipo mtumishi wa Bwana akasema, majira kama haya, saa kama hii, kutakuwa na chakula Samaria. Wale waliokuwa wanategemea wapate chakula wametengwa na ndugu zao, wako huku hawana chakula. Wakasema ni lazima tufanye maamuzi. Wakasema tufanye nini? Maamuzi. Tukisema tukae hapa hapa tutakufa. Tukisema tuende mjini kuna mambo mawili. Haleluya. Tukisema twende mjini kuna mambo mangapi? Mawili. Tutapita kwa maadui, wakituua tutakufa. Anyway, hata wasipotuua tukikaa hapa bado tutakufa. Kukaa kwetu hapa kuna kufa mara mbili. Haleluya. Lakini tukiamua kwenda kule mjini kule, najua hawaji huku kwa sababu wamekatizwa. Pengine kuna chakula kule. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakachukua maamuzi. Sema maamuzi. Mungu anasubiri maamuzi yako ili aingize uokovu wake, ili atende muujiza wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huwa ninawaambia watu maamuzi yako ndio muujiza wa Bwana. Hata Yona alivyokuwa anakimbia amesababisha tufani baharini. Oh, watu wanataka kufa. Maamuzi ya Yona yaliyaokoa watu na yakamwokoa na yeye mwenyewe. Anasema nichukueni mimi mnitupe baharini. Hayo ndio maamuzi ya Yona. Nikamateni mimi ili muweze kupona. Nikamateni mimi, maana kuna watu wengine Bwana anatembea nao, si kana kwamba wana tatizo, ila Mungu ana ajenda nao, na ndio maana anayaleta yayo. Kuna ajenda ya Bwana ambayo Mungu alionayo, na ndio maana hata mtumbwi wako unabebwa, unasumbuliwa, unatatizwa, kuna ajenda ya Bwana iliyoko nyuma yako, anasubiri uamue. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maamuzi ya Yona, nikamateni mimi, kwa lugha nyingine niueni mimi ili ninyi mpone. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yona hakuwa anajua kama kuna samaki, hakujua kama ipo samaki ambao Mungu, kumbe siku ile Yona anaingia kwenye mtumbwi, Bwana anaandaa samaki, kwamba Yona atakapofika aamue vizuri, samaki okoa Yona. Bwana Yesu asifiwe. Yaani boti liko kwenye mawimbi, samaki naye yuko nyuma ya boti anasubiri maamuzi. Haleluya. Yona aliposema nikamateni, walivyomkamata, walivyomtupa majini, samaki akamdaka. Haleluya. Maamuzi yako ni uhai wako, ni uponyaji wako. Bwana Yesu asifiwe. Na wale walipokaa huko, wale wakoma wakasema tutafanyaje hapa? Tukikaa hapa tutakufa, tukikaa tukienda kule kuna mawili, aidha kufa au kupona. Haleluya. Asema jamani, tufanyeje? Mbele kwa mbele, sisi tunaenda kule na tutaenda kule, wakituua watuue, wakituacha Watuache. Wakaanza safari. Haleluya. Na ukianza safari ya maamuzi sahihi ambayo Bwana atayawekea tiki, hauko peke yako, uko pamoja na Bwana. Nasema uko pamoja na Bwana. Unayenisikia, sikia leo, maamuzi ya kutembea na Bwana, lazima utembee na kishindo, lazima kishindo kikutangulie, lazima Bwana muujiza utendeke kwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kila wakipiga hatua, wao wanaona ni hatua ya kawaida, kumbe kwa maadui ni kishindo kikali sana. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kishindo inaweza ikawa ni sauti kubwa ya kushtua, inaitwa kishindo. Inaweza ikawa ni ngurumo kubwa, inaitwa kishindo. Inaweza ikawa ni mgongano wa vitu vikubwa viwili vimegongana, vinatengeneza kishindo. Magari makubwa mawili yakigongana, wanasema tumesikia kishindo. Haleluya. Kishindo. Wakati wanakwenda, wanaendea ile maadui, binasema kishindo kikatokea kwa maadui. Kila wanapopiga hatua, maadui wanasikia hili ni mabomu ambayo hatujawahi kuyasikia toka tuzaliwe. Yule afande anasema, toka nimezaliwa najua habari za nyuklia, najua habari za vita, najua silaha zote, lakini hizi sijawahi kusikia nye vijana. Hebu sikiliza, mkoma akichukua mguu akiweka, jamani, yani kule kwa maadui ni bomu. Mkoma kajiwe kakiingia kwenye mguu, anasema jamani, kajiwe nini, subirini. Anachukua kajiwe anakatoa, alafu anakatupa. Akitupa hako kajiwe kule kwa maadui ni kishindo. Haleluya. Na mimi ninasema hatua ya imani utakayochukua, kishindo kwa maadui zako, lazima kishindo cha Bwana kwa maadui zako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haijalishi umetengwa na ndugu zako, haijalishi umetengwa na rafiki zako, haijalishi umetengwa na jamii. Watu wanakuona kama mkoma, wanakuona takataka, wanakuona umeshushwa, lakini yuko Mungu ambaye anasubiri uamuzi wako aondoe aibu yako. Nasema anaondoa aibu yako. Nasema Bwana, watu sasa hivi wanakuona kama wewe ni takataka, watu wanakuona ufai, jamii inakuona ufai, lakini Mungu anasubiri maamuzi yako utakayoyaamua. Unaenda kama unaenda kufa, lakini ndio huko Bwana anaenda kukuinua na kukurejesha. Ninasema na mtu leo, nasema na Mtanzania leo, na kuona mahali ulipokaa umechanganikiwa, huna haja ya kwenda tena kanisani, hauna haja tena ya kuomba, hauna haja tena ya kutoa sadaka, maana umesema mambo yanajiendea mabaya, mambo yanatokea mabaya. Lakini niko hapa kukuambia maamuzi yako leo ya kurejea katika kusudi la Bwana ndiyo yatakao kuokoa, ndiyo yatakao kuinua, ndiyo yatakao kuponya kwa jina la Yesu aliye hai. Chukua maamuzi, muujiza wa Bwana uonekane leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Inasema wakaingia kwenye kambi ya wale jamaa, wanaingia pale, wanaingia pale, wanaona wameingia kambi. Pia na jamaa ndio kambi yenyewe ya maadui, kambi ya maadui wenyewe wenyewe. Afande, afande, hawapo kimya. Sasa jamaa wamekaa kimya, ndoa wanafikiri labda sisi ndio tumetangulia maaskari, tumewekwa chambo. Afande, tuna njaa, sisi sio maadui, sisi ni wakoma, tumekuja kwenu mtusaidie chakula wenyewe. Hamna. Jamaa wakaangalia sema, sasa hapa kama ni kufa nife nimekula, maana nimeingia humu, nimeingia humu. Ambia jamaa, vipi? Kuna bonge la wali hawajaja. Ni bora ufe umekula Kuliko kufa na njaa. Jamaa wakaanza kupiga msosi. Haleluya! Wakaanza kupiga msosi. Kumbe hawajui maamuzi yao yamewapa chakula. Anasema maamuzi yako yatakupa chakula. Maamuzi yako yatakupa chakula. Maamuzi yako yatalisha watoto wako. Maamuzi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Chakula wakala, wakala, lakini wakashtuka. Sema kushtuka. Wakashtuka. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema tunakula, tunakula. Hey, hivi hamkumbuki wimbo wa Victoria? Tunakula wakati huu watu waliokuwa wamefungwa wamefunguliwa. Tunakula wakati hati ya mashtaka ambao adui walionayo imechanwa. Ni wakati ije wa kula na kunywa huru. Huu si wakati wa kula na kunywa, ni wakati wa kutangaza habari njema. Ni wakati wa kutangaza habari njema. Ninasema na Watanzania, ni wakati wa kutangaza habari njema ya Yesu aliyekufa msalabani. Haleluya! Vipo vishindo. Hichi kilikuwa kishindo cha wakoma, lakini sisi hatutembei na kishindo cha wakoma, tunatembea na kishindo cha Yesu. Tunatembea na kishindo cha Yesu. Tunatembea na kishindo cha Yesu. Haleluya. Wanawake wale waliokuwa wanaenda hekaluni, walivyoenda wanaenda njiani, maamuzi yao walihitaji wanaume wawatangulie. Maamuzi yao walitaka Petro atangulie, walitaka Yohana atangulie, lakini wakaenda wao. Lakini njiani wakawa wanasemezana, ni nani atakayetuondolea lile jiwe? Nasema chukua maamuzi, jiwe limekwisha ondolewa. Chukua maamuzi, kindumbwe ndumbwe. Maana siku ambayo Yesu alifufuka ilikuwa ni zaidi ya kishindo, maana ilikuwa ni tetemeko. Haleluya, ilikuwa ni tetemeko. Wapendwa, sisi tuna habari njema ya kumtangaza Kristo aliye hai. Haleluya. Nikawaambia watu Jumatano, Biblia inasema kwa mtini jifunzeni, mnayoyaona hayo changamkeni, mjue majira ya Bwana yamekaribia. Nikasema wengine wa Kristo watabaki wamepanga foleni kuchukua maji ya upako wakati Yesu atakuwa anakuja. Kuna injili ya njooni mchukue maji, njooni na udongo. Hiyo ni injili iliyopitwa na wakati. Injili ya leo, Yesu anakuja. Nasema Yesu anakuja. Yesu yuko karibu kuja. Chukua maamuzi ya kumpa Yesu maisha yako. Chukua maamuzi ya kuwa mtakatifu, maana mtakatifu ndiye atakayemuona Bwana. Bila utakatifu hautamuona Bwana. Bila utakatifu hautaenda. Maana utakatifu tu, nasema utakatifu tu ndio huyo atakayemwona Bwana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tunafanya nini? Wachungaji tunafanya nini? Tunakula na kunywa injili ya mafuta, injili ya udongo. Wengine wanaenda mbali, wanasema njoo na nywele na kucha, uganga kabisa wa kishenzi huko kanisani. Nasema achana nayo mambo, chukua maamuzi ya kumpa Yesu maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kamwe Matosa hapa hatutahubiri injili ya udongo, hatutahubiri injili ya chumvi, hatutahubiri keki ya kutoka Yerusalemu. Nimeshaenda mara tatu, sijaja acha na keki moja, na sina hata mafuta. Nina Yesu, ninamleta Yesu, namleta Yesu, namleta Yesu, namleta Yesu, namleta Yesu, namleta Yesu, namleta Yesu. Chukua maamuzi ya kumtaka Yesu peke yake na wala sio chumvi. Namtaka Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kijana mmoja, kuna binti mmoja tena wapo hapa kanisani, wapo hapa kanisani. Ni mgonjwa lakini Bwana amemuinua. Haleluya. Walishamuendea, walimuendea. Amepata ugonjwa akamwendea.
Wakamwambia tukupake mafuta, hali ulionayo tukupake mafuta. Akasema mimi ni MTAG. Mimi ni MTAG. Mimi sipakwi mafuta, nilishapakwa mafuta na Bwana Yesu. Nilishapakwa mafuta, sipakwi mafuta. Wakasema tukupake mafuta, miguu itapata nguvu. Hapana, akasema kama ni kwa habari ya mafuta, ondokeni, mimi namtaka Yesu peke yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ndiyo imani ninakupa mchana huu wa leo. Maamuzi yako ya kumpa Yesu maisha yako, maamuzi yako ya kukataa uganga ambao unaendelea sasa hivi, hayo ndiyo yatamfanya Bwana ajitokee kwako mzima mzima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yuko kijana binti mwingine mmoja, mimi na mama, alikuwa hapa. Ametoka, nadhani ametoka wapi alikokuwa anaishi. Tumekuwa naye kama wiki 3. Wakamwambia siku zako za kuzaa zimeshapita. Sasa wanaanza kumletea Waswahili, wameshaanza kumletea vitu vya kunywa. Wanamletea kunywa hivi, umefungwa wewe. Umefungwa. Haiwezekani siku zipite hivi. Umefungwa. Umeshafungwa. Umeshafungwa. Wengine wanamletea. Anasema mimi sijafungwa. Niamini. Kila siku alikuwa anakuja hapa. Na juzi alikuwa hapa. Akasema akatuambia na mke wangu hapa ofisini. Sema walikuwa wameniambia nichukue dawa. Akasema wameona nimefungwa, siwezi kuzaa. Ananiambia baba mchungaji, siku zimeshapita, nimeshachoka. Hivi kweli nitazaa? Nitazaa baba mchungaji? Nikamwambia utazaa. Tukamwambia piga magoti. Akapiga. Alivyopiga magoti usiku huo huo akampigia mama, ninaenda hospitali kujifungua. Ninaenda hospitali kujifungua. Ninaenda hospitali kujifungua. Jana hii akanipigia, baba mchungaji, niko nyumbani nina mtoto wa kiume. Bwana amenipa mtoto wa kiume. Alikataa, alikataa. Na wewe nakwambia kataa chumvi, kataa maji ya upako, mchukue Yesu. Yesu pekee anaweza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maamuzi yako ya imani ndiyo yatakayokusaidia. Oh, si nihubiri kama Mpentekoste, nihubiri kama mtume, nahubiri kama MTH. Nahubiri kama MTH. Wa TAG hatuna imani ya mafuta, hatuna imani ya chumvi, tuna imani ya Yesu pekee. Haleluya. Tuna imani ya Yesu pekee. Jina la Bwana haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yako mambo haya nataka niyaseme kwa haraka. Jambo la kwanza waliofanya hawa, walichukua maamuzi. Maamuzi ya imani. Walichukua maamuzi ya imani. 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 Maana Mungu anasema hakuna lisilowezekana kwake Mungu, na pia hakuna lisilowezekana kwake yeye aaminiye. Walichukua maamuzi ya imani. Na maamuzi hayo ya imani hakuishia tu, walichukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. Walichukua hatua. Usiishie tu na muamini Bwana. Mimi ninawaambiaga watu, ukikaa na mtu ambaye hana imani, hata kama una hatua na wewe hana imani. Mimi siwezi kwenda kukaa, wewe unaenda Uingereza alafu unasema mimi nitakaa na sheria za Tanzania wakati uko Uingereza. Lazima ufuatane na katiba ya Uingereza. Umeokoka lakini uliko huko katiba yake imesemaje? Inautambua wokovu? Bwana Yesu asifiwe. Katiba yao inautambua wokovu. Wewe hapo uko hapo lakini muhasi. Kama kweli una imani, lazima uchukue hatua ya imani ya kutendea kile unachoamini. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Maana huwa ninawaambia watu, Biblia inasema aaminie na kubatizwa atafanyaje? Ataokoka. Sasa kwa nini umevuka kipengele? Bwana Yesu asifiwe. Aaminie na kubatizwa, maana kubatizwa pia nayo ni lazima. Sasa umejiita umeokoka, mbona umeruka kipengele? Na kubatizwa maana yake nini? Kuzama. Bwana Yesu asifiwe. Wakachukua hatua ya imani. Walichukua hatua ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la tatu, hawakuweza kuadaiwa, sijui kama ni hichi Kiswahili kizuri, hawakuweza kuadaiwa na vitu. Vitu. Leo shetani amewaleta watu kutaka vitu sana badala ya kumtaka Mungu sana.
Injili za vitu hizo ndio zimekuchelewesha. Haleluya. Tunahubiri njoo mpokee vitu, njoo mpokee vitu, njoo mpokee vitu, njoo mule chakula, njoo upate nyumba. Ni sawa kupata nyumba, ni sawa kabisa. Nataka upate nyumba, nataka upate gari, nataka upate elimu, nataka ule vizuri, lakini hivyo vyote ni nyuma. Kwanza mpate Yesu. Haleluya. Kwanza mtake Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kutaka vitu ni kweli tunavyo, ni kweli tumeshapata vitu, ni kweli vitu viko hapo, ni kweli tumeona, lakini hapana, hivi ni baadaye. Kwanza tupeleke habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Waambie watu ya kwamba alisimama pale msalabani, akaikamata hati ya mashitaka, akaing'ong'omea, akaingia kuzimu. Alipoingia kuzimu, akamnyang'anya funguo za kuzimu, za mauti, akamnyang'anya, akaondoka nazo, akapaa mbinguni. Sisi tunatembea kwenye ushindi wa Yesu msalabani. Alivyosema imekwisha, na imekwisha kweli kweli. Haleluya. Imekwisha maana yake nini? Kigiriki. Imekwisha maana yake nini? Kwa lugha ya Kigiriki wanasema tetelestai. Kigiriki tetelestai ndio Kigiriki tetelestai ndio ile imekwisha aliyosema Yesu pale. Na tetelestai ilitumika kwa mambo matatu makubwa. Jambo la kwanza ilitumika watu wa mahakamani. Lakini jambo la pili walitumia wanajeshi. Bwana Yesu asifiwe. Walitumia wanajeshi. Mahakamani walitumiaje? Kama ukiwa na deni, haleluya, unadaiwa na benki, usipolipa nyumba inanyang'anywa au chochote ulichoweka kinachukuliwa. Sasa ukalipa deni, Bwana Yesu asifiwe, ukalipa deni, wanasema tetelestai, deni limelipwa na kesi haudaiwi tena. Haleluya! Hiyo ndiyo tulionayo, imekwisha ya Yesu. Hatulipiwi deni, hatudaiwi deni. Yesu amelipa deni lote. Haleluya, amelipa deni lote. Huna sababu ya kuhangaika, Yesu alishalipa bili. Bwana Yesu asifiwe. Sema tetelestai. Tetelestai. Hicho ni Kigiriki, umelipiwa deni, yamekwisha. Haleluya. Tetelestai pia ilitumika kwa wanajeshi wakienda vitani. Wakienda vitani wakapambana na vita wameshinda. Wanapokuja vitani wanasema tetelestai, vita vimepiganwa, ushindi tumepata na ushindi upo kwetu. Tetelestai, ushindi tunao. Haleluya. Maskari wameenda vitani na maskari wamepambana na maskari wameshinda na vita imeshindwa. Haleluya. Tetelestai. Nasema Yesu pale msalabani alipigana vita kwa ajili yako. Hauna sababu ya kuteseka, alishashinda. Hauna sababu shetani asikuonee. Niko hapa kukuambia katika jina la Yesu, hapo hapo ulipo uwe mzima. Miguu iliyosinyaa ipokee uponyaji. Tumbo ambalo na mtoto, upokea mtoto wako, pokea mtoto wako hapo hapo ulipo. Changamoto ulionayo katika jina la Yesu, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima. Pokea uzima kwa jina la Yesu aliye hai. Robo sheka tetelestai. Ushindi tunao. Bwana Yesu asifiwe. Ushindi tunao. Kindumbwe ndumbwe, ndio maana tunasema kindumbwe ndumbwe. Wakoma walitembea na kishindo, sisi tunatembea na kindumbwe ndumbwe, tunatembea na kindumbwe ndumbwe, maana haki ya mashitaka imechanwa. Hatuna mashitaka tena, hatuna mshitaki tena. Haleluya! Kiambaza kilishafungwa, kilifutwa, na ushindi wa Bwana upo. Simama mahali ulipo, simama mahali ulipo. Bwana ameshinda. Uamuzi wako, ushindi wako, kishindo cha wakoma. Na sisi tuko hapa City Light Temple, tunawaambia wana City Light Temple, ni wakati wa kishindo, ni wiki ya kishindo, ni wiki ya kufunguliwa, ni wiki ya kuachwa huru. Ndio maana tukaenda Pale senta, tukawaambia Yesu anaokoa, Yesu anaponya. Hampaswi kukaa kwenye hali hiyo ya shetani, hampaswi kukaa kama watu ambao hawana mwokozi. Sisi tuna mwokozi. Tukawaambia siri yetu ya ushindi, tumempa Yesu maisha yetu. Ni wakati wa kutangaza habari za Yesu. Waimbaji Victoria wamesema miguu yako kila siku inaenda Kariakoo. Ni lini miguu yako itaenda kushuhudia? Ni lini miguu ya wamama itaenda kushuhudia? Miguu yako kila siku inaenda kwenye kazi wako. Ni lini miguu yako itaenda kushuhudia? Mikono yako, sauti yako kila siku unaongea Simba na Yanga. Ni lini sauti yako itakera kwa ajili ya kuambia watu ufalme wa Mungu? Haleluya! Bwana anasema huu ni wakati wa kutangaza habari za Yesu. Yesu yuko karibu kuja. Yesu anakaribia sana sana, wapendwa. Niliwaambia watu kwamba Yesu siku aliyozaliwa ni wengi tu walijua atazaliwa, lakini wachache waliojua amezaliwa. Wengi walijua atazaliwa, wachache walijua amezaliwa. Na ni watu ambao walikuwa na sifa ya kuchunga, waliokuwa na sifa ya kuchunga kondoo, wenye sifa ya kuchunga moyo wako kuliko vyote, watakuwa na sifa ya kujua Yesu amekuja, Yesu amekuja. Lakini ukiwa umepambana na kula kama wakoma, madhara yako kwako. Kuna madhara yako, madhara ya kusahau ya kwamba Yesu anakuja, ndio madhara atakao kukuta. Na kwa bahati mbaya sana Yesu hata aga, alisha aga, lakini kufumba na kufumbua kanisa limeenda. Wewe umeng'ang'ana na mafuta ya upako, wewe umeng'ang'ana na kwenda huko, lakini nasema fanya vyote, lakini utunze moyo wako kuliko vyote. Maamuzi yako, usiweke chochote moyoni, weka neno la Mungu ili uweze kwenda pamoja na Bwana. Inua mkono wako juu. Mimi sijui unachopitia, sijui, lakini maamuzi yako, ushindi wako.